Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Ujenzi wa daraja muhimu ambalo linakuwa mkombozi wa wananchi wanaovuka mto Mdumbwi kuelekea maeneo mengine umeanza kuonyesha dalili njema baada ya TARURA kukaribia eneo hilo wakati wakiendeleza marekebisho ya barabara ya maendeleo kwenye mtaa huo. Wananchi wa maeneo hayo wameiambia Kurasa kuwa daraja hilo wamelisubiri kwa muda mrefu, ambapo mzee mmoja amesema mto huo umeshaua watu watatu toka aanze kuishi kwenye eneo hilo.
Wanafunzi wanapata shida ya kupita kwenda shule, wafanyabiashara kama hivyo wanatoka biashara yao kija pale mpaka wakae muda maji yapungue ndio wapite. Ndio shida kubwa sana, kivuko hatuna, barabara kama hivyo, mvua ikinyesha barabara hazipitiki. Ushashuhudia huu mto ushabeba watu karibu watatu tukaoketa baharini.
Aisee, ni tatizo ni kubwa, changamoto tuliokuwa nayo kubwa ni hiyo ya mto, lakini mpaka sasa TARURA kwa sababu wako mbele yetu, wako kwa ajili ya kututengezea daraja, tunaona tutanufaika kwenye hilo.
Mipango iko vizuri. Nia na mazumuni ni wananchi wa eneo hili la mtaa wa Ndumbwi au eneo la mito miwili kupata daraja, kwa sababu eneo hili lilikuwa halina sehemu yoyote ya kuvukia na ilikuwa inapata shida wakati wa mvua, hususani watu wazima, watoto kwenda mashuleni, hata tukipata misiba kwenda kuzika na ilikuwa ni shida. Lakini kwa ujio huu wa daraja hili ambalo ni mpango wa halmashauri au usimamizi wa TARURA, wameamua kuja kutujengea daraja eneo hili. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunafurahi sana kupata daraja hili.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Migato na Chinamili wilayani Itilima mkoani Simiyu wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA wilayani humo kuboresha miundombinu ya barabara ambazo zimeharibiwa na mvua ili kurahisisha mawasiliano na shughuli za kiuchumi katika eneo hilo. Wamesema kuboreshwa kwa barabara hizo kutarahisisha huduma nyingi za kijamii.
Shughuli zilikwama kwa sababu wewe unapotarajia kwamba unaenda kuchukua mzigo halafu unakuta barabara ni mbovu, basi unakwama.
Barabara sehemu nyingi zimetoboka. Sasa wakati wa usafiri na nini tunahangaika sana, mpaka magari ambayo yalikuwa yanapita barabara letu ili kwenda Migato na kutupeleka hadi Mwanza hadi Shinyanga zimeshindwa kufika Migato. Siku hizi zinakomezea Itilima la Gangabilili.
Ninaishauri tu serikali iendelee kuwekeza katika position ya barabara ili kwamba wananchi waweze kuondokana na hizo changamoto, hususan barabara hii ya kutoka Longalomboko kuja Migato. Kuna maeneo kabisa ambayo yamekatika, hata kama mtu ana mzazi anaweza akajifungulia pale mbugani.
Lakini nashukuru serikali pamoja na watu wa TARURA kuendelea kurekebisha miundombinu ambayo imekatika na miundombinu ambayo inaendelea kupata changamoto.
Tunapopata taarifa, sisi kama wataalamu tunafika eneo hilo, tunakagua na tunaainisha aina ya matengenezo ambayo yanatakiwa kurejesha mawasiliano katika kipindi hicho cha mvua ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo baada ya kupata ile changamoto ya mabarabara zile kuweza kuoverflow na kuweza kufanya erosion ya zile karavati, tumeshaanza kurejesha. Usiku na mchana sasa hivi hatulali, kwa maana ya kwamba mafundi wako maeneo ya kazi, fedha tunazo za kufanya hizo kazi na tumeshaanza kurejesha mawasiliano.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Barabara iitwayo Maendeleo ambayo ilikuwa kero kubwa kwa wananchi wa Mbezi Juu kwa kiasi cha kutopitika nyakati za mvua, sasa imekarabatiwa kwa kusawazishwa, ambapo watumiaji wa vyombo vya moto wanaweza kuitumia. Wakizungumza na Kurasa, wananchi wa maeneo hayo wameishukuru serikali kwa kuweka mambo sawa, ambapo wameomba maboresho zaidi ili isije kuharibiwa na mvua.
Yani kwa kweli zamani ni barabara ambayo ilikuwa haieleweki kama ni barabara, kwa sababu yani sio tu watembeaji kwa mguu, hata pikipiki zilikuwa hazipitiki. Kwani tunashukuru sana kwa sababu tumepata barabara ambayo tunapita ni nzuri muda wowote, sio jua sio mvua.
Kiukweli ni maendeleo makubwa. Mimi nimekaa kutoka nipo 2000 sijawahi kuona maboresho kama haya. Sasa hivi kidogo at least, sasa mimi mwenyewe ni dereva bodaboda, tulikuwa tunapata tabu sana kupita pikipiki, miundani kushusha bidhaa dukani, maana kuna maframe, waga unakuta magari yanaishia juu huko. Kwa hiyo watu wa mtaa wa Ndumbwi huwa wanapata tabu kwa kubeba, watu wanaenda inabidi wanaingia gharama mara mbili ya bidhaa wanunua.